Kati ya vyama 19 vilivyosajiliwa, vyama 16 tuko hapa kwa umoja wetu. Sisi wanasiasa wa mkoa wa Tabora tunao umoja wetu, na kwa umoja huo leo tumekutana kutoa maoni yetu ya kimkoa. Lakini tunao udhuru wa vyama vitatu ambavyo vipo mkoani lakini hapa ndani havipo.
Kwa jina naitwa Alidi Baruku Katundu. Kwa kweli swala hili tulikuwa tumelisubiri kwa muda mrefu na hatimaye Mwenyezi Mungu amejalia hili swala limefikia tamati. Kwa kweli kama wanavyosema watu mbalimbali kwamba mama kwa kweli anaupiga mwingi, sio kupiga mwingi, yani mpaka unamwaika. Kwa mazingira hayo nampongeza mimi binafsi, chama changu na uongozi wangu kitaifa. Mungu amjalie aendelee kuchapa kazi na asirudishe nyuma na maneno tofauti tofauti.
Ismail Adamu Msonga, katibu wa chama cha DP mkoa wa Tabora. Hii kwa sisi DP tunasema saa ya ukombozi ni sasa. Huu ndio wakati wa ukombozi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujitoa muhanga, kwa kujitosa kufungua lango la kisiasa ambalo lilikuwa limefungwa takribani miaka 6.
Kwa majina naitwa Mohamed Nasor Hamdani, mneki kutoka mkoa wa Tabora wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hichi na ndugu viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali vya siasa, kwanza niseme wazi kabisa nimefurahishwa sana sana na umoja huu, umoja ambao umetukutanisha pamoja kuja kujadili au kuunga mkono jambo la msingi kabisa katika taifa letu ambalo tamko lake lilitolewa juzi tarehe 3 mwezi Januari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa taifa na rais wa nchi hii, nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maamuzi yake ya kijasiri na ya haki aliyoyatoa. Mwito wangu, ndugu viongozi wenzangu, nirejee kwa maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa letu. Aliwahi kusema, uhuru bila utii ni wenda wazimu. Tutumie uhuru aliotupa mama yetu mpendwa vizuri, na naamini kwa jinsi tulivyojadiliana sote tunatambua uhuru huu, tunatakiwa tuutumie kwa makini.
Kwa jina naitwa Anatori Jacob Katabwa, mwenyekiti wa chama cha siasa cha ADA TADEA, African Democratic Alliance, mkoa wa Tabora. Kwanza kabisa nisiende mbali, nianzie uvunguni kwangu. Nitoe shukurani kwa mwenyekiti wetu wa ushirikiano wa vyama vyetu vya siasa mkoa wa Tabora, ambao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Mwakasubi. Kwa upande wetu, bahati nzuri mwenyekiti wangu wa ADA TADEA ndio mwenyekiti wa vyama vya siasa sasa hivi kitaifa, ambaye ni mwenyekiti wangu wa taifa, Khatibu Juma. Kwa hiyo mtiririko huu, hata juzi mheshimiwa mwenyekiti nilimuona katika vyombo vya habari ameitisha kikao kama hiki na wote walihudhuria na wakasapoti. Kwa upande wa ADA TADEA mkoa wa Tabora hatuna pingamizi katika hilo. Tushukuru katika hilo la kuruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara kama alivyosisitiza ya ustaarabu. Na ushahidi wa chama chetu, hatujapigwa mabomu wala hujasikia ADA TADEA amepigwa bomu amewekwa ndani. Tangu ni utamaduni wetu ADA TADEA huwa tunafanya siasa za ustaarabu. Ila mheshimiwa mwenyekiti, ambalo ombi langu ningetaka ulifikishe kule ni kuhusu, alisisitiza tutumie sheria na kanuni na mila na desturi za nchi hii. Kuna kikwazo ambacho mara moja tunakipata sisi viongozi wa vyama vya siasa. Unapanga eneo, mkutano utafanywa labda Kanyenye, sehemu fulani, unajiandaa, unapeleka taarifa polisi kabla ya masaa 44 kama ilivyo kisheria, lakini baadaye kama kesho au leo unataka kufanya mkutano, unaletewa taarifa kwamba eneo lile si la usalama, tafuta eneo lingine. Kwa hiyo katika hilo, katika sheria bado lipo.
Tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliangalie kwa makini. Ndugu zetu wanatulinda, ndio kazi yao, lakini waangalie hata pale tunapopeleka maombi, watupe majibu mapema kabla hatujaingia kwenye gharama za maandalizi ya vikao hivi vyetu. Hili litatusaidia, tutakuwa pamoja, na hakuna chama ambacho hakitaki maendeleo. Tunataka maendeleo, tunataka amani na utulivu. Kwa hiyo katika hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulifikishe ndugu zetu wa polisi wajaribu nayo wale wanaangalia. Tunatoa taarifa mapema na sisi watupe mrejesho mapema.
Kwa jina naitwa Zamda Rashidi, ni katibu NRA. Nimesimama hapa kutoa pongezi kwa mama yetu Dr. Samia Hassan kwa kuruhusu mikutano ya hadhara. Nasi bila kupinga tunasema tuko tayari na tunamuunga mkono. Tutaendelea kushirikiana bila magomvi, bila matatizo yoyote, ili kesho na kesho kutwa amani iendelee katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Abubakari Mkumilwa, ni mwenyekiti wa UMD wa mkoa wa Tabora, vilevile ni katibu wa ushirikiano wa vyama. Baada ya tamko, mi binafsi nilithubutu kusema nilipokuwepo, nikasema sasa Tanzania tumepata uhuru kwa mara nyingine. Kwa nini nilisema? Siasa ni biashara. Ili ufanye biashara lazima biashara uipeleke sokoni. Na soko la mwanasiasa ni mkutano ya hadhara. Unapozuia mkutano wa hadhara, umezuia bidhaa isiuzwe. Sasa mama, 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 vijana wanasema amepiga mwingi, kaleta ukombozi zaidi ya ukombozi. Watanzania tumekaa wanyonge kwa takriban miaka 6, hatuna pa kusema, lakini tukiogopa kesi za uchochezi. Lazima tuwe wa kweli. Tulikuwa wanyonge kwa sababu ukitamka, ukithubutu kusema, basi umekaribisha kesi ya uchochezi. Lakini mama akasema hii Tanzania ni ya Watanzania, Tanzania sio Chama cha Mapinduzi. Akasema twendeni tukafanye siasa, ila ziwe za kistaarabu. Na si Tabora tunasema siasa zetu ni za kistaarabu. Ndio maana leo tumekutana hapa. Sisi tunasema basi Mheshimiwa Samia basi andike kwa wino wa dhahabu, wa Tanzanite, wa rubi na kila aina ya madini, jina la Samia liandikwe hivyo, kwa sababu kwa kweli sio siri, katufungulia dunia. Asanteni sana.
Naitwa Mustafa Zambia, mwenyekiti wa mkoa wa UDP mkoa wa Tabora. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia rais wetu hekima. Yale anayoyazungumza ndiyo anayoyatenda. Sisi watu wa kisiasa tunashukuru kwa vyama vyetu kuruhusiwa kufanya mikutano, hilo tunaliunga mkono. Na pia kwa sisi watu wa Tabora, vikao kama hivi vya mashirikiano, tunamshukuru mwenyekiti wetu Bwana Hassan Mwakasubi kwa umoja wetu. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyokaa Tabora. Kwa tunavyozungumza maneno haya, kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora huwa anajaribu kuzungumza viongozi wa kitaifa wakiwepo, kwa Tabora sisi tunaendesha siasa, lakini pindi chaguzi zinapokwisha, basi kila mtu anashika shughuli zake za kimaendeleo. Kwa hiyo sisi tunaomba umoja wetu huu uendelee, uwe wenye nguvu, na yoyote, kwa kauli ya rais wetu, mwenye kutaka kubeza mambo hayo ya muafaka, mambo haya ya maridhiano, na waombeni watu wa vyama wenzangu, tuendeshe siasa za kistaarabu, kwa sababu tunao Watanzania sasa hivi wamesoma. Tutapopanda katika majukwaa tuangalie ndimi zetu namna ya kuzitumia, tusitumie zile siasa ambazo zimepitwa na wakati. Asanteni sana.
Naitwa Mohamed Juma Lugaya. Kwa leo nimekaimu kama mwenyekiti wa Chama cha Wananchi Tabora Manispaa. Pongezi sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama chama tumeunga mkono kwa 100% na Mwenyezi Mungu awape afya njema. Vile vile niwapongeze viongozi wenzangu kutoka vyama mbalimbali vyote vilivyohudhuria hapa kwa kulitambua hilo na kukubali kufanya umoja huu. Basi Mwenyezi Mungu aupe nguvu, busara na hekima.
Jina langu naitwa Hassan Wakasuvi,
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, lakini mwenyekiti wa majumuisho ya vyama vya kisiasa vya mkoa wetu wa Tabora. Kwa niaba ya wanasiasa wenzangu wote wa mkoa wa Tabora, naomba nivishukuru na kuvipongeza vyama 16 tulioko humu ndani. Vile vile tumepokea udhuru wa vyama vitatu ambavyo viongozi wenzetu wa kimikoa wameomba udhuru, lakini naamini nao wanaungana nasi. Kila chama kimeeleza, nami nahakikisha kwamba katika mkoa wetu wa Tabora tumepokea kwa kauli moja, kwa umoja wetu wa kisiasa, kauli na oda ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuviruhusu vyama vyote vya kisiasa kufanya mikutano ya hadhara kwa kufuata kanuni, lakini vile vile kwa kueleza bayana katika nchi yetu kwamba unaandaliwa utaratibu wa kupitia baadhi ya sheria ambazo zilikuwa zinazikwaza vyama vya kisiasa na siasa kwa jumla nchini mwetu kufanyiwa marekebisho. Sisi wanatabora tuko tayari kutoa wajumbe wa vyama mbalimbali kwenye kamati mbalimbali ambazo mama ataziunda kuweza kurekebisha sheria hiyo. Lakini vile vile tuko tayari kuungana na kamati yoyote itakayoteuliwa ili kuweza kutengeneza utaratibu wa katiba mpya, katiba ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini mambo hayo yakifanyika, basi mengine yote yatafanya vizuri na demokrasia itatendeka vizuri nchini mwetu. Umoja wetu, upendo wetu, amani yetu ndio heshima ya nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.